Kesi mbalimbali zimeendelea leo Agosti 31, 2017, ambapo kati ya kesi ambazo zimesikilizwa leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ni kesi ya utakatishaji fedha ya wafanyabiashara Harbinder Sethi na Rugemalira, ambapo upande wa utetezi wa Harbinder Sethi umeieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa mmiliki wa kampuni hiyo ya kufua umeme ya IPTL Harbinder Sethi amewekewa baluni ambalo ni puto tumboni kutokana na ugonjwa unaomkabili, hivyo asipohudumiwa ipasavyo anaweza kupoteza maisha. Mbali ya Sethi, mwingine ni mfanyabiashara James Rugemalira, na kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya kutakatisha fedha na kusababishia serikali hasara shilingi bilioni 300 na zaidi. Wakili wa utetezi Joseph Mwakandege amemueleza hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi kwamba mteja wake Sethi anatakiwa apelekwe hospitali ya taifa Muhimbili, lakini hadi sasa hajapelekwa. Amesema ni dhahiri upande wa mashtaka umedharau amri mbili za mahakama, jambo ambalo linataharisha afya ya mshtakiwa.